Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online ambayo inakuletea habari mbalimbali, habari ambazo ninazo zile zinazojiri katika maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Licha ya kwamba kuna habari vile vile kutoka eneo la kanda kama vile ulimwengu mzima, lakini tunajikita sana na habari kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo ni siku ya Jumatano ya tarehe Disemba 4 mwaka huu wa 2024. Ninayewakaribisha studioni bila shaka ni mimi wako Msekedide, na kama nilivyozungumza, hii ni channel yako pendelevu Kuna Nini News. Nini tunakuandalia leo? Mauaji yameripotiwa tena katika maeneo ya wilaya ya Beni, hususan sehemu za huko Oicha, eneo la kata la Tenambo, nafasi ambako watu wanaotajwa kuwa wapiganaji wa Allied Democratic Forces ADF wamewaua watu 9, ambazo ndizo maiti zilizoonekana na ambazo zawekwa kwenye mochwari ya hospitali kuu ya Oicha. Lakini vile vile kuna majeruhi, watu 5 waliweza kujeruhiwa. Miongoni mwa watu ambao waliweza kufa, maiti zinazopatikana kwenye hospitali kuu ya Oicha ni 9 ambao waliweza kupatwa au kupigwa risasi na wengine kukatwa katwa kwa mapanga. Lakini vile vile itakumbuka kwamba kuna mtu mwingine ambayo ni mwanamke aliyepoteza maisha kutokana na mshtuko wa moyo alipokuwa akisikia kulia kwa risasi pamoja na makombora, na huyo mama aliweza kupoteza maisha yake alipopatwa na mshtuko wa moyo, huyo kafa na presha. Kufikia muda ambao tunapanda studioni na kuingia studioni na kupanda hewani, ni kwamba ni watu 10 ambao wameweza kufariki au kupoteza maisha kupitia hali hiyo ya kuingiliwa au kushambuliwa na wapiganaji wa Allied Democratic Forces ADF kwa ufupi. Tumefunga safari kutoka jiji kati la Beni hadi Oicha, pataho kilomita 30 kaskazini mwa jiji kati la Beni. Utakuta barabara mzima bila shaka, licha ya kwamba imetandikwa lami sehemu kadhaa, kuna nyumba ambao utazikuta watu wamekwisha kuyama makazi yao tangu mauaji yaanze mnamo mwaka wa 2014, ambayo ndio mwaka rasmi uliojulikana. Na hivyo watu wengi wameisha yaama makazi yao, mtakuta nyumba zikiwa tupu na nyingi zimeisha zungukwa na majani na miti kama vile mnavyoona. Tumetembea kwenye eneo hilo kutoka Beni hadi Oicha, Oicha hadi Beni, utakuta sehemu nyingi ni tupu, sehemu nyingi barabara utakutana na watu mbalimbali, watu wanaokwenda huku na kule, kwenda Oicha na kutoka Oicha kuingia Beni. Hivyo hivyo kutakuta gari zinazopanda zinazoshuka. Hivi hivyo utakuta pikipiki zinazopanda zinazoshuka. Ndivyo tulivyozunguka kutoka kwanza katika jiji la Beni na kuelekea huko umbali wa kilomita 30 kaskazini mwa jiji la Beni kama nilivyosema, hadi tulipofika eneo ambako ndiko waliweza kuwaua watu. Tuliweza kutana na baadhi ya watu. Kwanza kabisa ilikuwa ni mrorongo, msafara wa watu waliokuwa wakitoka sehemu mbalimbali kwenye nyumba zao ili kuelekea eneo ambako ndiko kulitokea mkasa au mikasa, kwa sababu watu wengi waliuawa toka sehemu mbalimbali au kwenye nyumba mbalimbali. Ikiwa haitoshi, kuna nyumba ambazo ziliweza kuchomwa moto, na hali hiyo ikapelekea hali ya Oicha kuwa kama vile mji ambao unalia, mji ambao umeweza kuomboleza. Tulizunguka hapa na pale na kuona nyumba, baadhi ya nyumba ambazo ziliweza kuchomwa, na tukaweza kuta kwanza mama huyu ambaye amechomewa nyumba yake na vitu vyote vilivyokuwa ndani, mwenyewe kalia akasema hana chochote tena, licha ya kwamba ndani ya nyumba mlikuwa giza. Tuliingia ndani na tukafanya mahojiano na mama huyu aliyekuwa akizungumza kwa namna hii.
19h. Kwa 19h tulikuwa na tumetia chakula nje na tuko nataka na tumekata tonge moya moya. Ndio mara moja tunasikia masasi inalia. Masasi kulia, senye masasi lilia tunakimbia. Sasa tulikimbia tunafika kugutro kule nacha tafuta mwenjango dadangu. Dadangu anaoka mbele kwa masasi lililia. Senye tuliita tunaita nalu anatuzibia na anakukumbuka anakamata telefone ya dadangu.
Tunaita uko nani? Tuna uko nani? Ati niko soda. Uko soda wa wapi? Ati miko soda Naru. Anakuwa anasema ati Naru, Swahili ya Naru, ya Naru. Maana yake tunamuita, tunamuchamba, tunamuchamba na anatuchamba ati na bado tutateseka. Balikuwa na mode pass hapo tu, dada ule alisawa mwenye maana yake Naru amekamata telefone ya dada. Njoo mwenye na tusukula na sisi tumsukule. Senye ilikuwa 0R. Mimi nasikia dada ananiita kwa ananilamusha. Dada, dada, dada anakuwa na watoto tatu. Dada, maana yake sisi tunaanza kosa tena tunaanza lia pale kilio tena tunakianja. Anakuwa na mtoto wa bibi yake Mubira mwali balimuua, anamubeba. Na mtoto wa mwingine naye haonekana saa hii tunakosa kama rasha kufa. Tuna na mwingine bado watoto tatu tunalala nao asubuhi ndio tulilamuka. Ukifika kwangu basi achoma nyumba yote na kila kitu yote na franga yote nilikuwa na maana gizi niko na gizi niko na njoo vile nalipapa na rilomba muropwe bana nisaidia na ripapa muropwe. Njoo kwa gizi niko hapa na njoo vile kila kitu yote franga $500 zenye sisabule kama sio kama ni ngapi. Ndio maana yake sina mingi vya kueleza kupale. Nyie leta mtu saidie. Munaenda kaandika mtu mwenye kona mali, mnaacha mwenye kona teseka.
Watazamaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News, kama vile wasikilizaji, tuliendelea kuzunguka hapa na pale. Kumbuka kwamba maeneo ambako watu waliweza kuchinjwa, watu ambako waliweza kuuawa, unapoangalia kando kuna zungukwa mimea, kuna vitu mbalimbali ambavyo ni wapiganaji hao wamekuja na kuingia. Ni apatao mita 300 kutoka barabara kuu au barabara ya taifa namba 4. Ndiko mtakuta mahali hapo ambapo watu wamehuliwa, na ni ndani ya kata Tenambo, ni wilayani Beni. Tulitembea tukazunguka tukakuta nyumba ambazo kwa kweli mnakuta zinachomwa, kuna vitu ambavyo vimechomwa ndani, uharibifu ni mwingi. Lakini usisahau kwamba kuna vile vile hali ambayo wewe mwenyewe unapoiona majonzi yatakutoka.
Tulisikia masasi ya kwanja. Sio kusikia masasi ya kwanja. Masasi ya pili lilia pembeni ya nyumba yangu kwa voisin. Ndio sasa tulikimbia, tunakuwa tena sasa tunarudia nyuma, tuliwaza iko basoda. Ndio tuna oku masasi inaliaka kila wakati. Ndio sasa tulitaka rudia ku parcelle, mara balikuwa pika tu katikati yetu masasi. Sie bote tukaanguka chini na batoto yote. Ndio sasa tulikimbia, sie kwenda kufika pale kuzero. Tukatelemuka. Kufika kuzero mara tukaona batorse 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 na kutufatisa masasi. Tulienda fika ndani ya kamai mwa kiko hapa chini karibu na sie kwa vaze kwa sefu ago. Deza na basa fika pale zamani tulikuwa napanda ile kilima na basa fika kwa kilima ile zamani pale kubonde. Sasa mkiona mwevi alikuwa nyuma yetu, bakamupika masasi, yeye alikuwa nyuma. Njoo akaanja nisukuma te mama zungu inaisha kuwaye. Mama tuende mbio mbio. Baba banafika nilisalumia kumugulu. Njoo mkiana ule mwalianangu akakamata kumukono. Tukaenda naye pole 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 pole, sie kusema twende tufike hapa kwa masomo hapa ngambo. Mara baba napika tena masasi ingine nyuma. Bahati tukapata baba moifi na nabeba mama moifi, tukakamata ule mukiana kumutia kumoto ile. Ndio na sisi tulipata moyo ya kupona hivi. Na sasa balipika masasi karibu na nyumba, mecho yangu ilikuwa sasa mimi nakosa, nilikosa equilibre. Sikupata ufahamu hapana. Ilikuwa basa 1:30. Sita banakufa. Sita.
Shina naumu banachoma.
Na nyumba yangu banachoma humu ndani. Kitu yote na ivya. Na kitanda na kila kitu yote banabeba na chakula yote balisambaliza yenyewe ilikuwa ndani, banabeba mbuzi yangu ine.
Tulimkuta nyanya, bibi, mama mkongwe aliye na umri wa miaka ya uzeheni, na huyo alikuwa akiishi na mjukuu wake ambaye ni msichana, na huyo msichana aliweza kubebwa porini, wala mahali alipo hivi sasa hapajulikani. Kama tulivyomsogelea bibi huyo, tukafanya naye mahojiano, naye akatupa picha ya mazingira jinsi ilivyokuwa.
Ilikuwa saa 2 ya busiku, tuna tuko nataka lala, ndio balianza piga piga masasi, Tunawaza ni basoda yetu baoku banapigaka masasi bakisa leo. Tunabakia kwa kitanda sie tunalala. Ilikuwa na kwamba saa 3 banakuya bomola mulango. Bomola mulango banatukuta siba mbili na mtoto kwa kitanda. Bananisalimia tati huko ayo mindiniko. Huko bijeni ndi ambo mbona unagonjwa? Nasema mimi nagonjwa. Basi ambo tatu sikuwa na woga. Tunakuya kutafuta venye tunataka, hatukukuya kuua. Mimi nanyamaza tu babu. Pale pale banaanza kukamata kamata babetu yenye biko naenda naye banaanza kuvitokisa tokisa inje. Nilikuwa na matela yote wanalunguza, na msika alikuwa na yake yote na bitu akulalia yote wanalunguza. Banguo yangu ya musika yote wanabeba, ilikuwa mkavera yote banabeba. Banaenda banatokea. Ambo muko mulango mbili ile kule iko chumba. Banaenda banafungula, banakuta kuku ine. Banabeba tatu ya kabambi kabambi na ine vitoto. To balibeba saba. Kutokea nje banabeba bunga yangu ilikuwa kwa nyumba na trois bouteilles ya mafuta. Basi mara moja banaambia mimi tati tunabeba huyu dada na tusaidia kubeba. Unasema basi yeye njoo mwenyewe kunanichunga, mkisema mnabeba yeye na mnanikosea, ambo atarudia tu anatusaidia kubeba. Tunaenda na babu, mara mwingine anakamata mkono yake na mimi nakamata ingine mkono. Tunaenda nabo kule chini kwa mwisho kuko kwenye biko nachoma briki. Mara moja banasema tatie muda koko na luma hautaweza kutembea. Mindi basi mie mwache mie niende, mwache msika wangu abakie. Ambo tutamrudisha, hatuna hamu ya kuua. Tungekuwa na hamu ya kuua kumbe tulibawia tu kwa kitanda tulibakuta kunyumba. We tati urudie. Mara moja ninarudia.
Na musika mwenyewe alibeba ni wa miaka ngapi?
14.
Ana miaka 14.
Sasa balichoma matela mara moja nyumba yote iliangaza. Mara moja mimi nafuata kubaona wazi. Balikuwa tu ni batoto batoto basika na bakiana batoto batoto. Hakukuwa mukiana mkubwa. Tunataka tu amani. Zamani katunisha teseka. Tunaomba amani, tuisha teseka siku mingi.
Ikiwa haitoshi, nilimsogelea mama mwenyewe na kuandaa haya. Watazamaji wapenzi wa Kuna Nini News, hapa niko na bibi ambaye ni nyanya. Utakuta kwamba bibi huyu alikuwa na msichana aliye na umri wa miaka 14 ya kuzaliwa. Ni huyo msichana binti mjukuu wake alikuwa akiishi naye ndani ya nyumba kwa ajili ya kumhudumia, kwa kuwa unapomtizama mwenyewe utakuta kwamba mama huyu ni mchovu, mama huyu tayari ni nyanya, mama huyu tayari ni mtu ambaye amezeheka, mama huyu ni mtu wa umri wa uzeheni, hajiwezi chochote. Lakini ni mjukuu wake binti aliye na umri wa miaka 14 ya kuzaliwa ndiye alikuwa akiishi naye nyumbani. Lakini wakati adui alipoingia, aliweza kumkuta binti huyu akiishi na nyanya au bibi yake, nao waliweza kumchukua huyo binti aliye na umri wa miaka 14 ya kuzaliwa na ambaye alikuwa anamsaidia, anamhudumia bibi huyu. Kama mnavyomuona umri wake ni kwamba ni mama asiyejiweza, na ni binti huyu aliyekuwa akimsaidia huduma mbalimbali. Lakini adui alipoingia, ambaye anatajwa na wengi kuwa ni wapiganaji wa Allied Democratic Forces ADF, walipoingia nyumbani kwake walimchukua binti huyo wakaondoka naye, wakisema na kumwagiza bibi kwamba wameondoka naye kwa ajili ya kuwasaidia kubeba au kuchukua mizigo. Nyanya alijaribu kuwasihi, alijaribu kuwatetea, alijaribu kuwabembeleza, labda wanaweza wakamwachie binti huyu anayemsaidia, anayemhudumia, lakini juhudi zake na kilio chake kililambulia patupu, hawakuweza hata kidogo kumsikia, na ndivyo waliweza kumchukua binti huyu wakaenda naye mahali pasipojulikana.
Kama mnavyosikia kilio hicho ni kwamba ni wanamemba wa familia wanaotoa mwito hata kwa wale ambao waliweza kwenda naye porini waweze kumrejesha binti huyu aliye na umri wa miaka 14 ya kuzaliwa ili aendelee kumhudumia nyanya huyu asiyejiweza, asiyeweza lolote. Lakini ni kupitia binti wake huyo, mjukuu wake huyo ndiye alikuwa anajaribu angalau kupata chochote ambacho anaweza akakipate. Watazamaji wa Kuna Nini News, hayo ndiyo mambo tunayoyaishi na ambayo yalitokea usiku wa Jumanne kuamkia Jumatano ya tarehe 3 Disemba mwaka huu wa 2024 kuamkia siku ya Jumatano ya tarehe Disemba 4 mwaka huu wa 2024. Watazamaji, hayo ndiyo yaliyoshuhudiwa katika maeneo ya Oicha, kata ya Tenambo. Oneni hali ambayo inaendelea katika maeneo ya mashariki mwa nchi, hususan mkoani Kivu ya Kaskazini, wilaya ya Beni, kwenye manispaa ya Oicha. Licha ya kwamba watu walikuwa wengi wanafurika, wamoja wakiwa wenye kutoka eneo la mkasa na wengine wakiwa wenye kuelekea eneo la mkasa, watu walikuwa wenyewe wanajihisi woga, wanajihisi woga. Unaposikia hata ndege ikilia, wamoja wanaanza timuka mbio kufikiria labda mambo tena yameharibika, na ndivyo utakavyowaona wamoja wakiwa katika hali ya hofu, hali ya kutaka kukimbia. Tulitoka sehemu hizo hadi tukaelekea eneo la hospitali kuu, nafasi ambako kunalazwa wagonjwa, na hao huko ndiko kunapatikana maiti. Maiti tulizozikuta bila shaka ni watu 9 waliouawa na mmoja wa 10 huyo aliweza kufa au kupoteza maisha kupitia presha, mshtuko wa moyo baada ya kusikia mtutu wa risasi. Tuliwasili eneo la hospitali kuu ya Oicha. Huko tukaingia, tukafanyikiwa kumpata mwanadada mmoja ambaye mwanadada huyo aliweza kujeruhiwa pia, lakini Mwenyezi Mungu akaweza kumpa uhai. Hata hivi anaendelea kupata matibabu, naye akawa na haya ya kutuzungumzia.
Tulikuwa natoka nakula niko ma 19h. Sasa tulikuwa natoka nakula group ya kwanja na kia pita. Nikasema bale banafanana tu basoda biko tu banani banavi. Mama kasema sema hapana. Akose kwa basoda bi nafanya nini patrouille juu hali ya hewa haiko bien. Akasema, nikasema kweli ati group ya pili nakuya. Se ya pili likuyaka ule mwenye kwa mbele tunje mwenye alibukaka mke wanje. Kubuka mke wanje kusema mimi nitoke nikimbie. Bana nipiga masasi ya kwanja migulu mbili. Kwa nilienda kanguka bana nipiga ingine tatu mkichwa. Ndio pande kwenye zenye bali banipiga kile masasi tatu mkichwa banaua sasa na bavaze bengine na kubeba bengine bavaze.
Ndio, unaweza kumbuka ilikuwa muda gani kabisa?
Ilikuwa mavers ba 19h.
Na nyumbani mlikuwa watu wangapi?
Tulikuwa watu kata. Mimi tu ndio maana nilipata masasi, mimi mama na mdogo wangu na mtoto wangu wao walipona. Walikuwa wa mingi sana. Hapana, ilikuwa tu wanaume tika mkokoa wa mama.
Wengine tuliokutana nao hawakuweza kujieleza kutokana na kwamba maumivu yalikuwa ni mengi kabisa. Tulifunga safari kutoka kwenye hospitali kuu ya Oicha hadi vile tulivyokwenda hadi katika jiji la Beni, unapokuta njia barabara ndefu, sehemu kadha watu hawapo, utakuta nyumba ambazo watu hawamo, lakini hiyo yote ni kutokana watu wengi wamekwisha kuyahama makazi yao, wakaacha nyumba tupu, na tayari majani yameota kwenye uwanja, miti imeota kando. Hivyo ndivyo hali ilivyo barabara ya kutoka Oicha kuelekea Beni kwenye masafa ya kilomita 30. Ndivyo tulivyokuja barabara mzima tukiwa wenye kutana na gari kama mnavyoziona, pikipiki kama mnavyoziona, watu wanavyopita pita kama mnavyowaona, hadi vile tulivyowasili katika jiji la Beni. Na ni kufikia hapo, ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News, sina cha ziada. Hai hii ambayo mnatoka kuifuata ni moja kwa moja toka Oicha, eneo ambako tulitembelea Sehemu kulikotokea mauaji, na mauaji hayo ni watu wanaotajwa kwa wapiganaji wa Allied Democratic Forces ADF walioshambulia wakaaji wa mji mdogo wa Oicha au manispaa ya Oicha, eneo linalojulikana kama vile kata ya Tenambo. Watu 9 waliweza kuuawa, wa 10 alikufa kupitia mshtuko wa moyo aliposikia risasi. Watazamaji pia wasikilizaji wa Kuna Nini News, lazima tukumbushe hapa kwamba miongoni mwa wale ambao waliweza kuathirika au wale ambao waliweza kupoteza maisha yao kwa ujumla ni wanawake 8. Kati ya wanawake 8 hao kuna mtoto mdogo binti aliye na apata umri wa mwaka 1.5 na wanaume ndio wawili, na wale ambao waliweza kujeruhiwa ni 5 kupitia mkasa huo. Hapa unavyoisikiliza na kuifuata ni channel yako Kuna Nini News, tukikutolea habari hizi moja kwa moja toka Oicha. Hadi hapo tutakapokutana tena hewani, na kuomba endelea kuipenda channel yako hii pendelevu Kuna Nini News.